Barabara. Jeshi wakaingia, wakatoka pale, wakashika, wakasema sasa tumeshikilia hatamu, sasa hawa wameshindwa, raia wameshindwa kutawala, tutatawala sasa kwa mwaka moja. Sasa kiongozi ni General Sisi, waziri wa mambo ya kigeni ni Brigadier so and so, waziri wa mambo ya biashara ni Captain so and so na kadhalika. Kwa mwaka moja wanasema vyama vya siasa marufuku, serikali vile marufuku, hakuna kitu chochote kutoka nje. Baadaye watu wanakubaliwa kutoka nje. Baada ya mwaka mmoja wanatengeneza katiba mpya. Hiyo katiba mpya wanatengeneza, wanasema ati 2 terms ya 5, miaka mitano mitano. Tutengeneza hiyo, wale majamedari wanatoa uniform, wanaingia kwa kiwanja, wanasimama sasa kama raia. Uchaguzi ambao wao wenyewe ndio wameandaa. Kwa nini unasikia General Sisi amepata 99.9% kura ya ni? Alafu wanaendesha. Wakiendesha mwaka 5, tena uchaguzi mwingine mwaka 5. Baada ya miaka 5 wanarudi sasa, nasema katiba mpya tena. Sasa ni 2 terms ya miaka sita sita. So moja ile ya nini? Mwezi wa Januari hii nilienda kuona bwana Sisi, nikuuliza kura yake ya AU, nikapata kama ako kwa mwaka yake ya kwanza ya first term ya miaka 6. Alimaliza ile 2 ya 10, 5 5. Sasa atafanya tena 2 tena ya 6 6, 20, hiyo ilikuwa ni 12 na 10, 22, na ile ya 1 23. Hiyo ndio nataka katika nchi. Nataka kitu kama hiyo. Kwa hivyo tulikuwa katika hali ya hatari. Hii ni sababu tukasema tuchukue hii hatua ya kupoesha mambo, watu waongee, ili tuweze kufanya njia ya kuunda serikali ambayo iko na nini? Iko na mlewano ya kiraia. Sasa yale yote tukaketi chini. Kwanza mbeleni Ruto akasema anavunja serikali. Akasema tena hiyo finance bill yeye amerudisha kwa bunge, amekataa kusign. Sasa ile ambayo tulikuwa watu walikuwa wanaenda kwa barabara, mambo ilikuwa Ruto must go. Pili, finance bill must go. Sasa finance bill ilienda. Kwa hiyo sasa ile balloon imekuwa pricked. So kasema sisi hatutaki kwenda kwa serikali kabla hajakuwa na mazungumzo. Basi Ruto akakubali kuita mazungumzo. Lakini wakasema pana, hatutaki mazungumzo. Nataka tu atimize yale ambayo tulikuwa tunadai. Sasa ikawa kuna shida, wakasema hatuwezi. Akasema naunda serikali, anaunda nusu ya serikali, akaunda. Baadaye akarudi baadaye. Akasema sasa anauliza sisi kama tunaweza. Tukasema sisi hatuingii kwa serikali yako, lakini tunaweza kupatia wewe ma expert waingie. Tukapeana Mbadi, Joho, Oparanya, Wandayi na yule mama Askul kutoka Turkana. Tusifanye namna hiyo. Kukaendelea. Baadaye sasa wenzetu wengine katika Azimio walikuwa wamekataa mazungumzo. Sasa tukafanya mazungumzo na wao, na watu wetu ndio waliandika ile memorandum of understanding. Wakina Sifuna waliandika hiyo. Mimi nimekuja tu kunisomea mimi, hii ndio tumeandika. Nikauliza hao, mmesoma eh? Mkubaliane naye ndio. Ni uzuri? Basi tuweke sahihi. Sisi tuweke sahihi. Sasa hiyo mliona ile ilifanyika mwaka hii baada ya mimi kutoka kule Addis Ababa. Lakini kwanza mimi nilitembea kuuliza nyinyi kama mnakubali. Sasa ile ilikuwa ni nataka kusema Ni mambo ya kushikilia emergency issues ili serikali iendelee mbele. Lakini sasa yale ambayo tuliandikana hapo ndio sasa inaleta changamoto. Ni ipi na ipi na ipi ambayo imetekelezwa na ipi ambayo haijatekelezwa. Hapo ndio kuna changamoto. Hapo. Kwa kwanza ambalo tuliongea juu ya mambo ya uuaji ya watu ovyo ovyo, kupiga raia risasi ovyo ovyo. Kuna mwingine anasema ati kama mtu anakuja karibu police station, piga risasi. Nikamwambia wewe mpumbavu huyu. Huwezi kupiga binadamu risasi kama mnyama. Sheria inasema kama jamaa anafanya makosa, shika yeye, peleka yeye mahakamani, ashtakiwe. Mahakama ndiyo itoe hukumu, sivyo? Tena usiseme ya kwamba oh, piga mguu tu, akienda kwa hospitali aende kwa nini? Hiyo vile vile out of order. Tota huwezi kusema ati mtu apigwe mguu risasi. Maanake usahili umeumiza mguu yake, si yeye amekuwa kilema maisha. Inatakikana police wasitumie risasi. Police should not use live bullets against innocent citizens. Police should not even if they're criminals, unless they are attacking you. The duty of police is to apprehend, arrest the criminals, and take them before a court of law. That's the work of police. Kwa hivyo haya yote ni mambo ambayo sasa tunaweza kufanya nini? Review yale ambayo imetekelezwa na yale ambayo haijatekelezwa. Tulikubaliana kuwe na compensation kwa wale ambaye walipoteza wenzao, sio tu hii ya Gen Z, hata yetu ile ya 2023 tulipoteza watu karibu 70 2023. Tulisema kuwe na nini? Ridhaa, compensation kwa families wale, na wale ambayo walipata majeraha, wengine walipigwa risasi wakaenda kwa hospitali, gharama imekuwa kubwa zaidi, wengine wamekuwa vilema, ilibidi wapewe ridhaa. Sisi tunasema namna hiyo. Kwa hivyo haya yote sasa tunataka kufanya nini? Review. Ni gani na gani ambayo imetekelezwa, ipi na ipi ambayo itatekelezwa. Haya yote. Kwa hivyo yale ambayo tulikubaliana mpaka itekelezwe. Sasa ODM inamaanisha nini? ODM. Orange, Orange. Hiyo mambo ya democratic ni kitu muhimu sana. Democracy ni nini? Wanasema a government of the people, by the people, for the people. Sio? Sivyo? Lakini kwa upande mwingine kuna uhuru ya kunena, the right to be heard. Mzungu mwingine alisema, I may not agree with what you have to say, but I shall defend unto death your right to say it. Uhuru ya kunena, everybody got a right to speak their mind. That is democracy. This is what ODM stands for. There will be differences of opinion. Ukienda Ulaya kuna vyama vya siasa kama Labour Party. There are those who are called Old Labour, there are those who are called New Labour. There are those who are called Ginger Group, and so on and so forth. Group hizo ziko ndani ya chama. Wote wako ndani ya chama, si lazima wawe ni maoni moja juu ya mambo, lakini mpaka to protect the right of people to speak. Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea, ako na haki ya kuongea. Kama wewe unatofautiana na yeye kwa maoni, sema yako, sema yako. Si hiyo ndio demokrasia? Mimi sijasema ati mimi usiongee kwa chama namna hii. Sema hata kama unaona baba anafanya makosa, sema. Mniambie mimi, wewe sasa naona wewe umezeeka, rudi nyumbani. Wanasema baba rudi Bondo. Nasema kama unasema nataka rudi Bondo, Wananchi watasema, wanachama wa ODM akisema baba amechoka, basi. Lakini mpaka tudumishe demokrasia ndani ya chama chetu. Sasa sisi kama chama tuna maviungo vya chama ambayo wanaongea. Kama mambo hii, kama Sifuna anaongea, mimi siwezi kujibu yeye kwa gazeti. Na ngoja tuende naye kwa mkutano ya ND, yani, tuko na inaitwa kwanza Central Committee, pili tuko na ingine inaitwa National Executive Committee. Tuko na viungo vya chama pale, tukienda tunakaa, kila mmoja anasema yake na mmoja anasema yake, anasema yake. Tukimaliza na hii, Bwana Sifuna ongea na waandishi wa habari. Sifuna anaongea kwa waandishi wa habari. Eh? Yeye ndio ni mouthpiece ya chama. Kwa hivyo hakuna shida. Yale maneno yote ambayo Sifuna amesema, wengine wameongea, na hiyo yote sisi.